Baada ya kushuhudia Tanzania ikikipiga ngarambe ya dakika 90 pale kwenye taifa la Misri dhidi ya Uganda na kufanikiwa kuchukua alama tatu na jumla kufikisha alama 4 kunako msimamo wa kundi. Tunafahamu ni kuelekea michuano ya AFCON ambayo inapigwa mwaka huu 2023 pale kwenye taifa la Ivory Coast. Tayari Tanzania tuna nafasi ya kufuzu kuelekea AFCON tukiwa na jumla ya alama 4, huku anaongoza kundi akiwa na jumla ya alama 9 ambaye ni Algeria. Uganda na alama 1 tu. Mchezo unaofuata ni nyumbani Tanzania, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam dhidi ya Uganda, mchezo ambao tukifanikiwa kushinda tunapata na alama 3, tunazidi kujiweka vizuri kwenye nafasi ya kufuzu AFCON mwaka 2023. Mimi Hussein Mchomvu nazungumza na Godlisten Muro, mchambuzi kubwa, tufahamu msimamo wa kundi huu, namna ambavyo nafasi ya Tanzania ipo kufuzu na vitu vingine vya kiuchambuzi kuhusiana pia na mchezo wa jana wa Stars dhidi ya Uganda. Niko na Albert Mringo nyuma ya kamera, picha ya ngavu yenye hadhi ya kimataifa. Nguvu kubwa tunapewa na Zahoro Matelefono, unapatikana Kariakoo pale jengo la China Plaza. Fika kwa ajili ya kupata simu kali zenye ubora uliotukuka na uzuri kweli kweli. Tuko pia na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uhakika na ubora kweli kweli. Tuzungumze na Godlisten, tuna mengi ya kufahamu leo. Kaka, kwanza nikupe salamu, asalamu alaikum.
Alaikum salam, alaikum salam.
Kaifa.
Twaibu.
Alijua nimekuacha.
Hapana bwana, unajua tunazaliwa kwenye jamii ambayo ina mchanganyiko wa dini ya Wakristo na Kwaresma yao, Waislamu na Ramadhan.
Kabisa.
Nafikiri ni nyakati ambazo taifa huenda liko katika dua nyingi sana.
Kabisa.
Ya, taifa limetulia sasa.
Imekutana hii miezi.
Ya, miezi imekutana, maana yake dua zinakuwa nyingi. Maasi yapungue basi. Nafikiri tukae kwa kutulia.
Sasa kwa vijana.
Ili watu wakae kwa kutulia, tufocus mambo ya msingi zaidi.
Sawa. Godlisten, tumeshuhudia mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda pale Misri, mchezo ambao tumefanikiwa kuondoka na alama 3. Dakika za jioni jioni kwa mchezo unakwenda kutamatika, Simon Msuva ameita kambani goli moja na alama 3 muhimu tumetia kibindoni. Tuanze kwanza na mchezo huo. Uliona Tanzania iliyokuwa na ubora kiasi gani chini ya mwalimu kwa wachezaji ambao wameanza? Tulikuwa tuna ubora kiasi gani dhidi ya Uganda ambao kwenye makaratasi wao walionekana kuwa na nafasi nzuri ya kushinda kuliko sisi?
Ya, ni kweli na ni ukweli usiopingika kwamba kwa mchezo wa jana huenda kundi kubwa la watu lilikuwa linafahamu kwamba Uganda ana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri. Kwanza kutokana na current form, namna ambavyo kwa hivi sasa kwa wakati uliopo amekuwa akitudominate sana, akitawala sana katika michezo mingi. Kufuzu chani tumekosa tiketi, ilikuwa dhidi ya Uganda. Mechi za kirafiki nafikiri ya mwisho ndo tulishinda bao 1-0 ya kirafiki, lakini hizi mechi zote ambazo zinakuwa decisive za kimaamuzi wamekuwa wakiwa na karata nzuri zaidi. Lakini pia tukumbuke kufuzu AFCON 2019, Uganda hao hao tulikuwa nao kundi moja, Cape Verde pamoja na Lesotho, lakini Uganda hao hao tulichukua pointi 4 kwao. Maana yake ni kwamba pamoja na kuwa mechi nyingi tunazokutana nao uso kwa uso wamekuwa wao wanaibuka kama wababe, lakini mechi za kimaamuzi bado na sisi tumekuwa tukiwauliza sana maswali magumu, tumekuwa tukiwapa game tough. Kwa hiyo hata mchezo wa jana, kwa maana ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja, tulikuwa hatupishani kwa eneo kubwa sana, kwa maana ya players wanaotoka katika ligi za ndani na ligi za nje, kwa sababu wao watakapomtaja Emmanuel Okwi utamtaja Samatta, wao wakitaja Fahad Bayo utamtaja labda Simon Msuva, watamtaja Khalid Aucho, wewe utakuwa na kina, of course kina kwa maana kina Mudathiri Yahaya, utamtaja Himid Mao ambaye pia anacheza nje ya taifa letu. Wakati wao wakirudi huko wataja kina watu kama kina Benson Joseph Ochaya, zamani Mazembe, kwa sasa Al-Makaudu ni Misri, wewe utamtaja Novatus Dismas. Kwa hiyo ni at least ni mataifa ya Afrika Mashariki ambayo yameanza kufanikiwa kwenye kuzalisha wachezaji ambao wanakwenda zaidi nje ya mipaka. Kwa hiyo kwenye eneo la wachezaji kutoka nje hakukuwa na gap kubwa sana. Ishu kubwa ilikuwa kwa wachezaji wa ndani ambao wengi wamepata faida ya kuzalishwa kwenye vilabu vyetu, wamepata kukomaa kulingana na wachezaji pia wageni ambao wanashiriki kwenye vilabu vyetu. Na hasa hapa tunaongelea wachezaji wazao ambao wanacheza ligi ya ndani, kina Mzamiru, kina Mudathiri hao, unaongelea kina Manula na kadhalika, kina Mwamnyeto hawa na kadhalika. Lakini wao pia kwenye ligi yao Waganda At least tunaona taifa lao lafaidika kwa wachezaji wazawa kupata nafasi wakiwa bado wadogo. Wameanza kuaminiwa mapema sana katika umri mdogo sana. Ndio maana unaweza kuona golikipa kijana mdogo kama Salim Omar Magoola jana alikuwa kwenye goli na ndio alikuwa amesimama. Kina Livingstone Mulondo ndio wanaongoza safu ya ulinzi ambao zamani walikuwa kina Walusimbi ambao ndio walikuwa wachezaji muhimu zaidi kwenye kikosi cha Uganda. Kwa hiyo kwa mchezo wa jana binafsi kiukweli kutoka rohoni nilikuwa naamini kwa sababu ni dabi ya East Africa, kwa sababu ni mechi ambayo tumekuwa tukifahamiana nao kwa muda mrefu, ingekuwa ni mechi 50-50. Na ndio maana jana hata katika meza ya uchambuzi nilikuwa nasema yeyote atakayepata matokeo katika mchezo wa leo, tukiachana na ule uzalendo tukiweka pembeni, ilikuwa ni fair. Tanzania kupata matokeo dhidi ya Uganda ni fair result. Uganda kupata matokeo dhidi ya Tanzania ni fair result. Bahati mbaya tu ni kwamba rekodi zilikuwa hazitubebi sana. Kabla ya mchezo wa jana katika mechi officials tumekutana na Uganda mara 51. Mechi officials sisi tumeshinda mara moja, mara 7 tu, wao wakiwa wameshinda mara 28 na tukiwa tumekwenda sare mara 16. Kwa hiyo unaweza kuona 28 na 16, 44 jumlisha 7, michezo 51. Jana ulikuwa ni mchezo wa 52 official kabisa. Nikisema official ni mashindano rasmi kwa maana ya CECAFA, kufuzu Chani, kufuzu AFCON na kadhalika. Kwa hiyo unakuta jana tumeongeza mchezo wa 8 kwa kuwafunga Uganda kati ya mchezo wa 52 takriban. Na wao watakuwa tayari wamesharuhusu kufungwa michezo 8. Kwa hiyo unaweza ukaona si mchezo ambao wakati mwingine ni mwepesi zaidi kwetu, lakini tayari tumeshakutana na mpinzani wa aina hiyo mara nyingi. Kwa hiyo hata kama atakuja na timu ambayo ina wachezaji kwa maana ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ile individual brilliance, hata ikiwa ni kubwa vipi, lakini tunatambua ile nembo, tunakutana nayo mara kwa mara. Kwa hiyo players wetu huwa wakati mwingine wanakuwa very calm katika mchezo wa aina hiyo. Uganda ukimtazama anavyocheza labda mechi na Senegal, Ivory Coast, Egypt, Algeria, unaweza usipeleke timu yako. Yaani ukimwona the way anavyoenda battle to battle, achana na matokeo ya uwanjani anavyokuwa, lakini the way anavyowapa game tough labda timu za West Africa, timu za Afrika Kaskazini, timu za Kusini mwa Afrika ngumu, kina Zimbabwe, kina South Africa, unaweza usiingize timu yako, lakini kwa maana ya ni mazingira ya majirani, ni dabi inayotuhusu Afrika Mashariki, wakati mwingine mechi inakuwaga kisaikolojia kwa wachezaji iko mikononi mwao. Kwa hata wao jana kushinda bao moja, si kwamba walikuwa na performance nzuri sana, lakini naweza kusema mwalimu Adel Amrouche mechi yake ndo ya kwanza hiyo, na tena ni ya kimashindano, kapata matokeo ya ushindi kimbinu. Nafikiri alicheza the best zaidi kimbinu. First half ilionekana kama vile Adel Amrouche kama vile mchezo hauko mikononi mwake kwa namna ambavyo timu inaonekana ilikuwa chini sana. Coordination kati ya kiungo wa ulinzi na kiungo wa ushambuliaji walikuwa ni kama vile timu imetengwa. Safu ya ushambuliaji iko mbele zaidi, safu ya kiungo iko nyuma zaidi, katikati waliachwa kina Sentamu, kina Ucho wanafanya tu kazi. Lakini second half nafikiri mabadiliko mazuri, Said Hamisi anakwenda nje, anaingia Abdul Suleiman Sop. Nafikiri uchangamfu wa timu sasa kuelekea mbele ulipatikana, na result ni kwamba Sopo aliingia akacheza winga ya kushoto, japo yeye anatumia mguu wa kulia. Alikwenda kucheza hii style ya sasa ambayo ni inverted, kwa maana mguu halisi unaotumia unakwenda kwenye upande ambao wa mguu wako dhaifu. Ilisababisha kwa namna moja ama nyingine energy kubwa na nguvu kubwa ya Waganda kuhamia zaidi upande wa kulia. Upande wa kulia kwa Uganda ambao ndo kushoto kwa Stars. Of course upande wa kushoto kwa Uganda ambao kulia kwa Stars kukapatikana na mianya, na ndio maana result ya goli wakati linafungwa, Dickson Job alipiga cross upande wa kulia, kafanya movement nzuri kama beki. Kipindi cha kwanza hakuweza hata kuvuka mstari wa katikati. Kipindi cha pili kavuka mstari wa kati, hakupiga cross, kapiga pasi. Maana yake ile unaweza kusema ni pasi ya goli. Of course ilikuwa ni excellent sana kwa Job, lakini zaidi sana credit kwa Simon Msuva. Magoli mengi bora duniani ambayo yanafungwa na wachezaji near post, mara nyingi ni vigumu sana kwa walinzi, goalkeeper, defenders kuokoa, kwa sababu kumanticipate mtu anayekuja kwenye near post kujua atafanya nini, either atatuliza, atarudisha pasi ilipotoka ama atafunga. Nafikiri Msuva amefanya kitu ambacho ni the best. Principle ya kawaida kabisa ya washambuliaji. Cross inapopigwa mko watatu ndani ya boksi, lazima mgawane zoni. Kuna anayekuja near post, manake karibu kabisa na mwamba ambao cross inapotokea. Kuna atakayekaa kama late arrival, yule anayechelewa kwa sababu ya kusubiri rebound ama mpira umekoswakoswa kuokolewa vizuri, na kuna atakayekaa far post, mwamba wa mbali ambao ni mbali zaidi na cross inapotokea. Kwa hiyo ilikuwa ni principle ya kawaida.
Defending principles pia zimefanyika vizuri jana. Tunapoongelea kwa maana defending principles ziko zaidi ya 5 hapo, utaongelea depth, utaongelea delay, compactness na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kimefanyika kwa ufanisi. Kupata matokeo ni jambo la muhimu zaidi kuliko hata kuangalia performance ilikuwaje. Wanarejea nyumbani. Bahati nzuri pia jana walikuwa katika neutral venue. Uganda anahesabika alikuwa nyumbani, lakini ni uwanja wa ugenini. Hakukuwa na mwenyeji. Huwa inaleta pia ahueni katika saikolojia ya players, hasa wale ambao walikuwa wanatakiwa kuwa wageni kwenye mchezo. Naam.
Muro, kuna takwimu ambazo nataka tudili nazo kwa namna moja ama nyingine. Stars walipata shots 11 kwa 5, on target zilikuwa 4 kwa 1, possession 51 kwa 49, pass zikipigwa jumla 352 kwa 333, accuracy ya pass ni 68 kwa 77 za Uganda, fouls ni 25 kwa 18, cards 2 kwa 2, yellow, red card ya hamna, offside ilikuwa 1, corner 9 kwa 4. Ukiangalia kwa takwimu hizi zilivyo ni kwamba tuliwazidi kila kitu Uganda. Ni dhahiri shairi ama inatosha sasa ni rasmi kusema kwamba mwalimu Adel amekipatia kikosi na ni mwalimu ambaye tunaweza kumwekea matumaini kwa timu ya taifa.
Unajua wakati mwingine binafsi ninaheshimu sana takwimu kwa sababu ndo zinazotenganisha mafanikio ya timu na timu, mchezaji na mchezaji, kizazi na kizazi. Lakini wakati mwingine huwa kuna vitu vingi zaidi nje ya takwimu. Kuna vitu vinakwenda mbali zaidi kuliko hizi namba tunazozizungumza. Naziheshimu sana namba zinavyofanya kazi. Lakini binafsi nimekuwa ni mfuasi wa namna ideology, kwa maana itikadi ya kisoka ilivyo. Unajua this time unaweza ukawa una takwimu nzuri sana katika soka la kisasa, lakini bado mtu akachukua pointi kwako, akachukua ubingwa kwako, akachukua ushindi kwako. Ni namna ambavyo yeye anazitafsiri namba zako with respect kwa mafanikio yake, anayaarrange kwa staili gani. Kwa hiyo kumzidi Uganda katika eneo la possession huenda kwa jana 51% kwetu, 49% kwa Uganda, bado haikuwa inamaanisha tulikuwa tunafanya kazi kubwa sana ya kuwafanya Uganda wabaki nyuma. Tulipossess, lakini kama kipindi cha kwanza unakumbuka tulifanya possession kubwa katika eneo letu na eneo la katikati ya uwanja, kwa maana kwenye ile build up phase na kwenye progression phase, eneo ambalo maandalizi ya kuelekea mbele yanafanyika. Lakini kwenye final third ama naweza kuita attacking phase, eneo ya mwisho ya kushambulia, kipindi cha kwanza hatukuwa na hatari hiyo. Hata kipindi cha pili bado mpira ulimilikiwa zaidi eneo la katikati, na ni kwa sababu kipindi cha pili at least tulikuwa tuna uwezo wa kuwa na wachezaji wengi wenye kuja kutengeneza triangles, pembe tatu nyingi nyingi. Aliingia Feisal, aliingia Abdul Suleiman Sopu, ambao in nature ni wachezaji ambao watakupa options nyingi we kama midfielder kutengeneza vyumba. Atakuja, atapiga pasi, atakimbia pale, naomba tena mpira, atakuja nipe tena mpira, tunaondoka twende kwenye phase hii, triangle hii, amie kulia, amie kushoto. Watakupa option hizo. Lakini mara nyingi mimi napenda possession ambayo inaambatana na result. Sawa, tumepata bao moja, lakini kwa ukubwa wa possession tuliokuwa nao jana, kwa shots on target tulizozipata 4-1, maana yake by the way tulikuwa tuna attempts nzuri, na mojawapo wa shots ambazo zilifanyika zingine ambazo huenda zingeleta madhara ni mojawapo ni mkwaju wa free kick wa Novatus Dismas ambao kwa jana alitumika kama fullback wa kushoto, japokuwa in nature yeye ni kiungo. Hata Zulte Waregem kwa sasa unakuta kuna nyakati anatumika kama kiungo wa kushoto. Kwa hiyo nafikiri kwa takwimu kama hizi huenda mwalimu Amrouche kutaka kuwa na malengo makubwa sana na mchezo huu. Aliamini kwanza tunatakiwa tuhakikishe tuna ucontain mchezo, tunaushika katika mikono yetu, kwa sababu Waganda hawatabiriki. Wameanza jana na mtu kama Emmanuel Okwi, walikuwa na Faruk Mia, ni wachezaji wanaotufahamu vizuri, madhaifu yetu yako wapi, strength ama uimara wetu uko wapi kama Stars. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kuletea madhara at any time kama utajiachia. Nilichofurahia tu ni kwamba kwa kuanza na wachezaji ambao si halisi katika upande wa fullbacks, Dickson Job ni beki wa kati alicheza kulia. Novatus ni kiungo mkabaji ama holding midfielder sometimes alicheza kushoto. Kuna nyakati ilitusaidia kwa kuto kwenda kwao mbele sana, ilitusaidia timu iwe na backline yenye ulinzi mzuri, kwa sababu wakati Novatus alikuwa akisogea juu kidogo, Jobu alikuwa anashuka, inafanya defense kuwa na watu watatu ambao kiuhalisia wote ni defenders wakati na wote wanacheza timu moja Young Africans. Kwa hiyo kuna ule mawasiliano yalikuwa yanapatikana kiurahisi. Lakini Unapokuwa katika eneo hilo, maana yake unairuhusu Uganda pamoja na kuwa itacheza itaposesi, isikuletee madhara kwenye flanks. Na ndio maana jana upande wa kushoto walikuwa wamepangwa madefenders wote, japokuwa mmoja alitumika kama winga. Joseph Benson Ochaya ni defender wa kushoto wa namba 3, lakini jana alicheza kama namba 11. Wakati Abdul Aziz Kayondo anayecheza Leganes ya Hispania ndo alicheza kama fullback wa kushoto. Na wote walikuwa wana overlap, wanapanda kweli kweli, wana speed, lakini hawakuwa na madhara makubwa sana. Eneo lingine ambalo pia pamoja na possession tulifanikiwa, naweza nikasema ni kwenye set plays ama set pieces, mipira ya kutenga. Waganda kwa energy yao, kwa maumbo yao, wana fiziki, wako vizuri, wana uwezo wa kufunga sana mabao ya hewani. Chani tulifunga goli 3 Kampala, kwa mipira yote ya kutenga watu walipiga mipira ya vichwa, lakini kwa jana niliona kuna improvement kwa namna ambavyo timu inakwenda kuokoa mipira ya hewani, mipira ya juu, aero duels zile. Hicho ni kitu ambacho pia nafikiri kwa mwalimu amekifanikisha. Defense yako ikiwa bora, ni kazi ya strikers ama wingers kukutafutia bao. Sababu angalia tumefunga bao moja lakini halijarudi. Maana yake pia lazima uhesabu imara wa eneo la ulinzi. Defenders wanne, goalkeeper, bila kusahau wale viungo wanao screen ile defense, kwa maana kina Himid Mao. Basically Himid Mao alikuwa the best, alifanya kazi nzuri mno kwa sababu si aina ya wachezaji wanaopendwa sana na mashabiki wetu. Ya ukanda wetu, na nafikiri sio ukanda wa East Africa, ni sana sana Tanzania. Tunapenda sana mchezaji ambaye ana vitu vingi kwenye mguu, footwork yake. Atakuja utakula darizi, utakula tobo. Atakuja atapiga pasi kwa kisigino, ataupokea si mpira kwa mgongo. Tunawapenda sana na ndo tunakaanga chips sana uwanjani kwa kushangilia. Lakini mimi miaka nenda rudi, nampenda sana mchezaji ambaye yuko basic, anafanya zile basic issues ndani ya uwanja, vitu vya msingi. Kapiga pasi eneo sahihi, kaokoa muda, kwa sababu kwenye eneo la mid arudi asubiri aende kutunza nguvu yake, sababu eneo la midfield la kuwa characterized na vitu vikubwa viwili na huenda vitatu: space, kwa maana anavyotafsiri nafasi yake, time, anavyotakiwa kuokoa muda kwa wakati na kuutunza muda kwa sababu sio wakati utatakiwa kwenda mbele.
Rudi kwenye shimo, asubiri tena mali.
Ukiwa kwenye pressure kubwa lazima uutunze wakati wako. Ukitakiwa kufanya transition kwenda kushambulia lazima uokoe wakati. Lakini at the same time pia kitu kingine ambacho the best kwa midfielder ni passing. Arsene Wenger alishajisemea akiwa kocha wa Arsenal miaka hiyo. Midfielder, passing yako sio accurate, sio sahihi, my friend, unaweza ukachagua position nyingine ya kucheza uwanjani. Kwa hiyo kwa jana nafikiri kazi ilikuwa bora. Mzamiru Yassin hatutaacha kumtaja, pasi yake nzuri kwenda kwa Dickson Job ni pasi za kimaamuzi ambazo huwa tunazitaka kwenye mchezo. Tunaweza tukazungumza sana kwa sababu tumeshinda, lakini tuheshimu tu pia. Hata Uganda atapokuja kwa Mkapa bado haitakuwa mechi rahisi kivile. Kwa nilivyowaona bado kwenye bato ya mtu na mtu wako tough, speed yao iko vema. Mpango kazi wa mwalimu bado ulibakia kuwa ni bora zaidi kwenye mchezo wa jana.
Sawa. Tuzungumze kuhusu nafasi ya Stars kufuzu kwenda kwenye kufuzu, kufanikiwa kufika michuano ya AFCON pale pale Ivory Coast. Kwa namna ambavyo kundi lilivyo, ubora wa Algeria tunaofahamu, anaonekana ndio favorite kwenye kundi hili na anaweza kufanikiwa kupita. Tanzania, Uganda na Niger hapa katikati. Tuna nafasi ya kufuzu ukiangalia ubora wa Niger na Uganda.
Naam, nafikiri baada ya lango kutanuliwa, AFCON miaka hiyo ilikuwa ina timu 16. Likatanuliwa lango zikawa timu 24. Na baada tu ya lango kutanuliwa ndipo na sisi tulipata nafasi yetu ya kufuzu baada ya takriban miaka 30 nafikiri, miaka 39, sababu ilikuwa mwaka 80 mpaka 2019, you are talking about miaka 39. Kwa hiyo nafikiri this time tunakwenda tena kupigania karata yetu tukiwa tumekosa michuano iliyopita nchini Cameroon. At the same time Uganda pia waliikosa michuano iliyopita nchini Cameroon. Niger walioko kwenye kundi letu juzi tu kwenye CHAN wamefika nusu fainali, wakatolewa na Algeria. Wakaenda kucheza mshindi wa tatu na Madagascar wakafungwa. Kwa hiyo walikuwa katika zile timu 4 bora za CHAN iliyopita, Niger walikuwepo. Wanataka rekodi yao iendelee. Kabla jana mchezo wa Uganda na Tanzania, Niger alikuwa yuko juu akiwa na pointi zake 2, sare kwa Uganda, sare na Tanzania. Lakini sare na Tanzania kaipatia nyumbani kwake tena kwa kusawazisha. Bao la mapema la George Mpole kama utakumbuka, wao ndio walisawazisha. Huenda akawa ni opponent ambaye kwa Mkapa tunaweza tukamudu kwa mbinu za mwalimu kuwa sahihi na players kuwa the best kwenye mchezo na kuwa katika hali ya kutafsiri kila aina ya tone la jasho linalodondoka. Uganda the same ni aina ya opponent ambayo ameshai kupata matokeo pia kwetu.
Hicho ndicho kitu ambacho pia lazima tujiulize. Kama Uganda amewahi kupata matokeo kwa Mkapa, maanake sio mechi rahisi sana kwetu na sio mechi ngumu sana kwa Uganda. Bado ni mechi ambayo iko 50 kwa 50. Kwa hiyo bahati nzuri tu ni kwamba katika mechi tatu zilizosalia za duru la pili la kundi, mechi moja tu ndio tutaenda kwa opponent ambaye ni mgumu, Algeria, the Desert Foxes, ama mbwa, amini mbweha wa jangwani. Lakini kama tutaamini kwamba kwa Algeria mechi inakuwa ngumu, tuna fainali mbili hapa kwa Mkapa, ndani ya home soil, ndani ya udongo wa nyumbani kabisa. Nafikiri hizo ndizo mechi ambazo kwetu tunapaswa kuzigeuza fainali, kwa sababu kama utashinda mechi zote mbili utakuwa takribani na pointi zako 10, 4 jumsha 6, 10. Uganda manake kama utamfunga hapa atakuwa amesalia mechi mbili tu ya Niger pamoja na nani? Na Algeria. Mpe ashinde zote atakuwa na pointi 6. Jumlisha moja alionayo itakuwa 7, pungufu ya Tanzania. Niger ukimfunga, mpe ashinde na Algeria ashinde na Uganda 6, mbili alizonazo 8. Kwa hiyo bado 8 7 zinakuwa pungufu ya 10. Kwa hiyo mechi za finali kama tulivyokuwa tunacheza kuanikiza mechi zetu za vilabu vyetu kwenye Champions League, Simba, Confederation Yanga, kwamba finali zifanyikie hapa, zimefanikiwa, wamekwenda hatua ya robo finali. The same case. Hizi ndizo mechi mbili za kuipeleka Stars katika jiji la Yamoussoukro ama Abidjan nchini Ivory Coast.
Sawa. Unaiona Stars ikiingia AFCON mwaka huu ama tutaingia kwa kuhesabu na dua la mwewe?
Ya, nafikiri kazi inabidi ifanyike bado sana. Mechi tatu nyingi mno. Mechi tatu ni nyingi mno sana, na si dua tu, juhudi sana, juhudi sana ifanyike, na naamini inawezekana.
Dua zinahitajika.
Nafikiri inawezekana kwa level uliojiwekea, ukishindwa kuimaintain kuja kupata kundi lingine katika wakati mwingine ambalo ukaweza kuliovercome kiurahisi kama hili, mechi ya tatu tayari umeshakaa pale chini ya favorite wa kundi Algeria. Nafikiri ni nyakati ambazo tunatakiwa tushikilie hapa tulichonacho. Hata zile milioni 500 za rais ambazo huenda zimetengwa kwa sababu ya kuanikiza huu mchakato wa kufuzu, zinaweza zikatoa motisha, lakini zile ni fedha na ile ni ahadi. Kuna kazi ya pili ambayo iko upande wa pili wa shilingi ya wachezaji kuamua wenyewe kwamba profile watakayotengeneza sio ya Tanzania pekee, sio ya coach Adel Amrouche, sio kwa ajili ya Watanzania na mashabiki, ni profile ya kwao pia. Kwa sababu kama watasema kina Erasto Nyoni, kina Agrey Morris walitupeleka 2019, this is the time kina Novatus, akina Kelvin John, akina Edmund John kuhakikisha kwamba mimi Kelvin John nilishiriki katika kuipeleka timu yangu ya taifa, nimepata international cups, zinasaidia pia kwenye vilabu vyao, kwenye business ya football. Player anayepata caps za timu ya taifa sio tu kwa mechi za kirafiki na mechi za kawaida, kucheza mashindano makubwa ya bara, Copa America, Euro, CONCACAF, AFCON kama hizi, AFC kwa Asia, player anakuwa na profile kubwa sana kwenye eneo lake zima la marketing yake kama mchezaji. Kwa hiyo player haisaidii tu timu ya taifa, anajisaidia na yeye katika kuongeza ile profile, wasifu wake kwenye eneo zima la soko lake katika career yake.
Tumalize na hili Godlisten. Kuna taarifa imetoka kwa msemaji wa serikali kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ametoa ahadi kwa wachezaji kwamba ananunua goli moja kwa shilingi milioni 10 za Kitanzania. Ukiileta hii kwenye nadharia ya kimichezo kwa timu ya taifa, kwa wachezaji walioitwa wale, inaongeza nini kwa wachezaji kwenye michezo ambayo imesalia hivi karibuni?
Ya, kwanza ukiona mpaka raia namba moja, shabiki namba moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan, ukiona mpaka ahadi inatoka, namba moja inayokujia akilini mwako sio kwamba anatamani tu kuwafaidisha nyie players baada ya kushinda au kufunga bao. Idea ama taswira inayokuja haraka ni kwamba anafuatilia kinachoendelea.
Kabisa.
Hicho ndicho kitu namba moja. Na kama unaweza kufuatiliwa na mkuu wa nchi, unaweza kufuatiliwa na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, maana yake ana kazi nyingi. Kuna migogoro inaendelea ya ardhi huko, kuna watu ni wagonjwa, kuna mahospitali yanatakiwa, kuna miradi ya kiserikali, kuna viongozi wanatakiwa wawajibishwe na kadhalika.
Kuna miradi.
Lakini mpaka anakuja kufuatilia na wewe jambo la michezo, maanake huenda na jambo hili likifanikiwa, saikolojia yake pia katika ufanyaji wa kazi inakuwa iko vizuri, na yeye atakuwa na kitu cha kuandika kwenye vitabu vya kumbukumbu ndani ya uongozi wake. Labda kwa mara ya kwanza nilipeleka team Champions League na Confederation robo finali, that's number one. Lakini ndani ya uongozi wangu pia timu ilikwenda AFCON kwa mara ya pili baada ya miaka labda mitatu minne. Lakini at the same time Taifa langu lilifahamika katika engo ya michezo. Kumbuka yeye pia ni mhamasishaji wa utalii namba moja. Football ni pati moja kubwa sana ya utalii. Ukigusa Tanzania watataka kuuliza na features zake zinazopatikana. Kwa hiyo player wanapopewa ahadi kama hii, unaweza ikawa sio kubwa sana, inaweza ikawa sio ndogo sana, lakini ni motisha kwamba anafahamu tunachokifanya, tunafanya kwa sababu ya taifa. Hii ni kama bwana ya maji hiyo. Utakwenda kununua diklopa uliumia, utakwenda kujipongeza labda na juisi ya matunda kwa sababu ya jasho uliomwaga. Lakini the best zaidi ni ile anamaanisha nini? Anamaanisha utaifa. Ukifanya kitu bora utapongezwa. Hussein Diego ukifanya kitu chochote ukutana na mtoto akamwambia bwana kaka, bwana ulifanya kitu kizuri, nimekuona bwana kwenye Mpenja TV, chukua pipi itafuna. Nafikiri ni kitu the best kuliko hata fedha nyingi ambazo unaweza ukapewa. Kwa hiyo ile ni kama motisha. Angeweza akasema tu labda kila mchezaji labda nitamletea labda dumu la mafuta ya kula. Nafikiri ni zawadi kama zawadi zingine. Ni kitu ambacho kinakumotivate kama player, na player pamoja na kuwa ana mazoezi, anapita kwenye coaching, anapita sio kwenye training, lakini mwisho wa siku kuna kitu cha kumsupport huwa lazima kiweke. Tumeona kwenye vilabu vyetu zile milioni 5 5 kwa kila goli, tumeona milioni 10 hii kwa national team. Uzuri tu nilichofurahia, wachezaji kwa sasa wanastaarabika. Ile civilization imeanza kukomaa kwenye wachezaji wanaokuwa katika mazingira ya Kitanzania. Miaka ya zamani vitu kama hivi ungeiona timu haina muunganiko. Kila mtu anatamani afanye kwa sababu ya kile ambacho kimeidiwa.
Kuna mpunga bana.
Yeah. Lakini namna soka ambavyo lafanyiwa mapinduzi, namna ambavyo dunia inakuwa kijiji, mpira unaochezwa katika maeneo mbalimbali, watu wanajifunza kwamba goli litakalopatikana milioni 10 kwa kila goli sio kwa ajili ya individual player, sio kwa sababu ya Msuva, sio kwa sababu ya Samatta, sio kwa sababu ya Feisal Salum, ni kwa sababu ya team. So ni kitu chanya sana kuona unapata kiongozi wa nchi ambayo anajihusisha moja kwa moja. Kama anaweza kuahidi, maana yake kuna mahitaji mengine ambayo hatuyasikii, hayatufikii moja kwa moja, wanayapata kwa urahisi. Yaani hiyo ndo reflection ya hicho kitu. Kama hauwezi kuwapa wachezaji mahitaji yao, hata ahadi itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nafikiri ni namna ambavyo uongozi unajaribu kujipambanua kuonyesha tuko karibu na wewe. Kikubwa wao hii katika kutengeneza mlinganyo left hand side na right hand side. Left hand side upande wake kamaliza, anakudai wewe ili mlinganyo ukamilike. That is the best ambao wanaweza akafanya.
Listen, nikushukuru sana kwa wakati wako. Hakika nimepata kile ambacho nakitaka kwa asilimia zaidi ya 100.
Asante sana Hussein Diego na mtaalamu wetu pale nyuma ya kamera, lakini pia Mpenja TV kwa ujumla. Nafikiri bado kazi yenu inaendelea kuwa bora, kikubwa consistency, mwendelezo wa ubora, kwa sababu tunafurahia na tunatamani pia kufuatilia habari zenu, kuona kila kitu kinaripotiwa kwa usahihi, kwa ufanisi, lakini kwa uweledi. Na zaidi sana tunaendelea kuwa ni mashabiki wenu pia.
Tunashukuru sana.
Naam.
Na mimi ni shabiki yako mkubwa.
Asante sana Diego.
Huyo ni Godlisten Muro, mchambuzi wa masuala ya michezo hususan mpira wa miguu. Tumezungumza mengi juu ya kile ambacho tunafahamu kwa sasa kinaendelea kwa ardhi ya Tanzania. Timu ya taifa, Taifa Stars, wanatafuta tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2023 kwenye taifa la Ivory Coast. Mchezo wa jana dhidi ya Uganda tumechukua alama 3 na ushindi wa goli 1. Wanakuja tena nyumbani kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Matumaini ya Watanzania wengi ni kuchukua alama 3 na kuzidi kujiweka vizuri kwenye nafasi ya kufuzu kuelekea AFCON mwaka huu. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera, picha angavu na ubora wenye hadhi ya kimataifa. Wakati mwingine tena mwanamichezo, kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.